Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa kipindi kizuri kabisa cha Chomoza, karibu sana katika wasaa wa kujifunza neno la Mungu. Hapa ndipo ambapo tunazipitia zile kurasa za kitabu adhimu kinachokwenda kwa jina la Biblia na kutaka kujua nini ambacho Mungu anasema katika maisha yetu kila inapoitwa leo. Aliye mbele yako si mwingine bali ni mtumishi wa Mungu Pastor Gadiel Mpungu, mchungaji na mwanzilishi wa makanisa ya The Eagles House, makanisa ambayo yalianzia pale nchini Marekani, lakini kwa sasa nipo hapa Tanzania kwa ajili ya kuweza kumtumikia Mungu na kuweza kuzungumza na wewe juu ya huyu anayetupatia nafasi kuiona kila inapoitwa leo na kuishi haya maisha, na si mwingine bali ni Jehova. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii huko kote nipo kwenye Facebook, TikTok, Instagram, YouTube na mitandao mingine yote nipo kwa jina la Gadiel Mpungu, yani Gadiel Mpungu. Ukiandika hapo unaweza kunifollow na kunisubscribe katika YouTube channel yangu. Utapata kujifunza mengi ambayo kila siku na ya post kwa ajili yako wewe rafiki yangu. Lakini zaidi ya yote, inawezekana ukawa umekwisha kunitazama hapo awali, ama leo ukanitazama na ukasema natamani kuwa karibu na huyu mchungaji, natamani nimwelezee mambo yangu ili aniombee ama anishauri, natamani kuongea naye. Unaweza kufanya hivyo basi kupitia nambari yangu ya moja kwa moja ambayo ni 0760602255. Tarudia 0760602255. Hiyo ndio namba yangu ya moja kwa moja. Niandikie ujumbe mfupi wa maandishi ama nipigie, tutazungumza uzuri. Naamini kabisa kwamba kupitia nyenzo hizo zote za mawasiliano, kuanzia kule social media mpaka kwenye namba yangu ya simu, Mungu atakuwa akifanya kitu na kuhudumia moja kwa moja. Na baada ya kusema hayo, basi tumkaribishe Roho Mtakatifu ili aweze kutuhudumia katika siku hii ya leo. Tuombe. Mtakatifu Mungu Baba uishie mahali pa juu, ninasema asante kwa sababu ya nafasi hii nzuri ambayo umetupatia ya kuzungumza tena na rafiki yangu. Maombi yangu ni kwamba kile ulichokiweka ndani ya moyo wangu kwa ajili ya somo hili la leo, Bwana, nenda kakitoe tena na zaidi, ili watu wako wapate kujifunza kitu. Na kukaribisha Roho Mtakatifu, nitumie kama chombo kuzungumza yale ya Baba, ili watoto wako Bwana wapate kujua yale yote uliokusudia waweze kujua. Ni katika jina la Yesu Kristo, kwa machache haya ninaomba na kuamini, amen. Siku hii ya leo, ndugu yangu, ningetamani tusome kitabu cha Warumi 10 ule mstari wa 17. Warumi 10 mstari wa 17. Hapo ndipo ambapo tunaenda kuweka misingi ya somo nililolipatia jina ya kwamba jizoeze kusoma neno. Ndiyo, jizoeze kusoma neno. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Siku hii ya leo nataka nikukumbushe umuhimu wa kusoma neno la Mungu. Katika nyakati ambazo naamini ya kwamba muamini Kristo ama mtu yoyote anayetafuta kuwa karibu na Mungu anahitaji kusoma Biblia, I can say it with the confidence kwamba ni sasa. Huu ndio wakati ambapo tunahitaji sana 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 kuwa watu wa neno. Kwa nini nasema habari hizi? Ni kwa sababu kuna mengi yanayoendelea katika maisha yetu binafsi, kuna mengi yanayoendelea katika ulimwengu ambayo yana indicate kwamba we need to know God.
Inawezekana unapitia changamoto nyingi sana, si kwa sababu Mungu hawezi kutoa hapo ama kuepusha hapo, ni kwa sababu tu hujalijua neno la Mungu. Kuna mambo mengi una struggle nayo financially kwa sababu hujui neno la Mungu. Kwenye relationship yako kwa sababu hujui neno la Mungu. Hata kwenye afya yako kwa sababu hujui neno la Mungu. Unapolala unashindwa kulala kwa amani, unasikia paka analia huko nje, unakuwa na hofu, ama bundi, unakuwa na hofu kwa sababu tu hujui vizuri neno la Mungu, na kwamba Mungu anasema nini kile inapokuwa usiku, anasema nini juu ya ulinzi wake kwetu na mengine mengi. Si wengi wetu tuko tayari kuspend a lot of time on social media kulikoni kutumia muda katika Biblia. Tuna uwezo wa kuangalia series masaa kwa masaa, episode moja ina 45 minutes, ina 50 minutes, unaangalia episode 4, 5 in a day. Lakini spending 5 minutes kwenye kusoma neno inakuwa changamoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu shetani anakufunga purposely, because anajua utakaposoma neno la Mungu utaweza kuongezeka nini? Imani. Utakapoweza kuongezeka imani, utaweza kukabiliana na changamoto zote za kiroho na kimwili katika haya maisha. Instead, anakufanya ushughulikie mambo mengine. Tuna uwezo wa kushika simu zetu na kuscroll for 2 hours, but we cannot read Bible for that long. No wonder tunahangaika vile ambavyo tunahangaika. Na no wonder sasa hivi ni rahisi sana kuwadanganya Wakristo. Unakutana na watumishi wanacheza cheza na maneno, wanayumbisha yumbisha na maneno, anadokoa pale, anadokoa pale, anaweka agenda zake, wengi wanamwamini. Kwa sababu gani? Kwa sababu wengi wetu hatulijui neno. Kuna siku moja niliwahi kusema na nitasema tena ya kwamba wapigaji ni wengi sasa hivi katika kanisa, watu ambao wana agenda zao za siri nje ya kile ambacho Mungu anakitaka katika kanisa ni wengi sana, lakini inatokana na watu tunawarahisishia kazi, kwa sababu watu hawajui neno la Mungu. It is so easy to lie to people because they don't know their God. They don't know his word. So lazima wewe kama ni Mkristo na kama kweli unataka kuwa mfuasi mzuri wa hii imani, ujizoeze kuperuzi peruzi, ujizoeze kuangalia Mungu ana ahadi gani juu ya maisha yako. Hii itakusaidia sana. Biblia inasema, napenda sana mstari huu, watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Unaingia kwenye hizo shida kwa sababu huna maarifa. Unahangaika sasa hivi kwenye hiyo ndoa kwa sababu hujajua nini Mungu anasema kwenye ndoa. In fact, hukujua Mungu anasema nini tangu mnaanza relationship. Labda Mungu alikuonya ukasikia moyoni wasiwasi na hukuwa unajua utafute wapi katika Biblia yako ili kuangalia majibu ya ule wasiwasi. As a result, mkaamua kwenda kuoana, mwisho wa siku unakuta hamna amani ya kweli. Lakini labda ungalijua neno vizuri tangu kwenye relationship, hayo mambo unayoyapitia usingeyapitia. Usingeyapitia. Yoyote anayefanikiwa, haswa anayemtegemea Mungu, chunguza, huwa ana muda wa kulisoma neno. Nikawa naongea na mtu mmoja anasema, Pastor, unajua mimi sielewagi watu wanaoweza kuomba hata masaa mawili. How can you pray even 15 minutes? Mnaomba nini? Inawezekana wewe unasema hivyo. Nikamwambia kwanza, hii ni ishara ya kwamba kwanza hujui neno la Mungu. Kwa sababu ukilijua neno la Mungu si tu linakusaidia kwenye haya mambo yako ya kila siku, linakusaidia tu hata pia kuomba. Wengi hamuombi kwa sababu hamjui cha kuomba, na hujui cha kuomba kwa sababu hujui neno la Mungu. Na hii ni ishara kwamba huna imani. Na kwa sababu gani huna imani? Kwa sababu hujasikia vya kutosha neno la Mungu. So na kuencourage siku hii ya leo, badala ya kutumia masaa mawili kwenye social media, Tumia nusu saa ama tumia lisali moja, na tumia lisali moja kwenye kusoma Biblia yako. Uzuri tunaishi katika ulimwengu ambao kila kitu kipo kiganjani. Sio lazima uwe na kitabu kikubwa, Biblia ile kubwa kama ya kwangu ninayotumia kufanya Bible study. You can have your Bible on your phone. You just need to download it. Na ukae chini usome kama unavyopitia vitu vingine. Weka airplane mode ili messages zisiingie za kuchanganya. Soma Biblia yako for 1 hour. Soma neno. Hapo ndipo ulipo msaada wako. Usitake kutafuniwa tu kila siku, kwa sababu hujui atakayekutafunia ana agenda gani. Wachache sana, wachache sana wana agenda nzuri. So ili ujue huyu ni wa kweli ama si kweli, ama huyu ana agenda nzuri ama mbaya, how can you know that? Ni kwa kusoma neno la Mungu. Na unaposoma zaidi na zaidi, una grow, unaanza kumuona Mungu kwa namna ya tofauti. Si wengi wetu hata hatuwezi kumuenjoy vizuri huyu Mungu kwa sababu kuna vile ambavyo tulifundishwa zaidi kuhusu Mungu. Wengine wanamjua Mungu kama jaji tu, anangojea ukosee ili akuadhibu, which is not true. Mungu ni Baba. Kwa upendo wake akamtoa Yesu Kristo ili tu atufie msalabani kwa ajili ya dhambi zetu tuwe huru. How will you know that kama hujapitia kurasa za Biblia? Biblia imeelezea mengi kuhusiana na biashara. Unahangaika kwenda kwenye seminars na seminars, seminars za biashara, akati kwenye Biblia yako inakwambia ufanye nini ili biashara ifanikiwe, ufanye nini ili kiuchumi ukomboleke. Biblia inasema mambo mengi kuhusiana na hata na afya. Kula nini, fanya mazoezi kidogo, fanya hivi, vyote vipo kwenye Biblia. So nakutaka na kusihi asubuhi hii ya leo, mchana huu wa leo, jioni hii ya leo, depend on what time unanitazama, ya kwamba anza kuwa mtu anayesoma neno. Anza kuwa mtu anayetumia muda wake kumtafakari Mungu kupitia neno lake. Unaposoma Biblia yako utagundua watu wote waliomshinda shetani, watu wote walioshinda majaribu ya hii dunia walishinda kwa neno. Kristo anapandishwa msalaba, anapandishwa kwenye mlima baada ya kufunga siku 40. Shetani anamjaribu, anamwambia jirushe, maana tengeneza mawe kuwa mkate. Everything anajaribiwa, aliweza kushinda kwa kitu kimoja tu, kwa sababu alikuwa anasema imeandikwa. Haya, wewe ndugu yangu, sasa ukijaribiwa na shetani utatumia mstari upi? Nikikuuliza, una mistari mitano ya kumkabili shetani katika maisha yako, una uwezo wa kuisema? Je, utakuwa nayo? Kwa sababu shetani anapokujaribu, anakujaribu aone knowledge ulionayo kuhusu Mungu wako, na knowledge hiyo inapatikana kwenye neno. So you need to read your Bible for you to be able uweze kumkabili. Nilisikia kitu kimoja nikipenda sana. Mtu mmoja alisema kuokoka haimaanishi kwamba hatutojaribiwa. Kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi haimaanishi kwamba ndio mwisho wa safari ya majaribu. Kujaribiwa kupo, lakini ni kwa namna gani tutashinda haya majaribu? Ni kwa sababu tu ya kulijua vizuri neno. Ukilijua neno, hata shetani mwenyewe anakuogopa. Ukilijua neno, hakuna pepo litakalokusumbua, hakuna jambo litakalokutesa. Ukilijua neno, hakuna hofu ndogo ndogo zitakazokusumbua. Wengi mnakuwa na hofu ndogo ndogo kwa sababu tu hamjui Mungu anasema nini kuhusu maisha yako. So nakusihi sana ya kwamba anza kusoma neno. Ujanja ni kusoma neno. Ooh, that sounds like hashtag. Hashtag ujanja ni kusoma neno. Hashtag soma neno kwanza. Soma neno. Kuna mengi sana yatabadilika kwenye maisha yako as soon as you start to read your Bible. Ujana wako utakuwa mzuri sana, utanawiri, utajikuta yale yalikuwa na kushinda unayashinda kwa sababu ya kusoma neno. Temptations zitaondoka kwa sababu you know how to read your Bible.
Just spend time to read your Bible. So soma neno. This will change everything in your life. Okay? Haya, tuombe. Heavenly Father, I just want to say thank you kwa sababu ya kutukumbusha juu ya habari hizi za kulisoma neno lako. Maombi yangu ni kwamba mtu huyu akawe mtu wa kulijua na kulitafuta na kulitafakari neno lako kila inapoitwa leo. Mpe nguvu za kiroho na kimwili, mpe na shauku ya kupitia kurasa zile za Biblia, na Roho wako Mtakatifu amsaidie kumwelewesha kila anaposoma, akapate kumwelewesha lengo haswa la neno atakalolisoma lilikuwa ni nini, ili asikie ladha ya kuendelea kusoma zaidi na zaidi na kujua wewe zaidi na zaidi. Ni katika jina kubwa la Yesu Kristo, kwa machache haya ninaomba na kuamini, amen. Mwenyezi Mungu akubariki sana rafiki yangu. Tumefika tamati mwa kipengele hiki kizuri kabisa cha kujifunza neno la Mungu. Ni matumaini yangu kwamba tangu sasa utakuwa ni mwingi wa kusoma neno lake Bwana, na naamini ya kwamba tangu sasa maisha yako yatachukua taswira mpya, hasa maisha ya kiroho. Naitwa Pastor Gadiel Mpungu wa The Eagles House. Mpaka wakati mwingine.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.